Kumi Kosato weka cross kule, kipa kaicheza, Festo ameukosa naye. Mheshimiwa Kadebe amekuwa muhimili mkubwa kwa upande wa Yanga. Na tai katikati ya dimba anaangalia atawekaje, anajaribu kupiga shuti, mpira unaondoshwa. Simai Sadiki anaweka kwake Mwigulu Nchemba, Mwigulu Nchemba sasa, Mwigulu Nchemba ameshindwa. Mwigulu Nchemba na jezi nambari 9, mshambuliaji anaongoza safu ya ushambulizi ya Yanga.
Soka linaloendelea hapa uwanjani, hakuna magoli bado, hakuna magoli bado. Watu wamechanganywa na ile tangazo kwamba Yanga kuna mchezaji mmoja, ile ilikuwa inamaanisha mchezaji mmoja wa mchezo mwingine nje ya pitch,
Cosato Chumi, Jafari Wambura jaribu kuweka mpira lakini tayari alichelewa.
lakini hamna magoli bado.
Shukuru alikuwa karipotea. Yanga wanajiandaa
Ninaona hapa rais wa nchi mwenyewe Hersi
kwa, unamuona Rais wa Dar es Salaam Young Africans Hersi
anaanza kupashapasha hapa tayari kwa kuingia uwanjani.
anajiandaa kuingia. Rais mwenyewe kaona hapana, ili jazi sasa nikaliokoe mwenyewe.
Anatoka Dr.
Rais
Lameck Mwigulu na anaingia Rais Hersi, anaingia uwanjani.
Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa fedha wa Tanzania.
Iliruhusiwa hii, maana kuna watu wanaanza kusema hapa ndogo ndogo hapa chini kwamba hii kanuni vipi? Simba pia waliruhusiwa, Kajula ilikuwa awe hapa ingie uwanjani, lakini hajaingia uwanjani.
Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba nchi na anaingia wa klabu ya Yanga Engineer yuko hapo tayari, ameingia ya Hersi. Mbinga Malinyi kaiacha kwake Festo Sanga, lakini shuti lake limekuwa je.
Haya, basket kidogo, basket ya wanawake inataka kuanza sasa hivi. Haya jamani, washabiki wapenzi waheshimiwa, kuna simu, kuna mheshimiwa amepoteza hiyo ina kava kidogo ya pinki ya pikipiki, hiyo simu tafadhali, yoyote ambaye ameiokota, si kwa maana najua kuna mtu ameiokota wakati wa vurugu au imedondoka chini au amepewa kushika mwenyewe anaitafuta. Kuna mtu aliyekuwa amesahau ni nani, kwa hiyo mwenyewe anaitafuta. Tafadhali naomba ulete, mpe MC yoyote kati ya mimi au MC yule anaendelea, lete hiyo simu ina kava kidogo ya pinki tafadhali. Wataalamu wale walioandaa kuku, tunaomba kuku wawe tayari sasa nyuma ya bodi, na wale ambao wafunga kuku wawe tayari kwa ajili ya kazi ya kufunga kuku.
Kunambi kwamba Mheshimiwa Kunambi Yanga katika
Haya, kuku
eneo salama.
Wale kuku tafadhali.
Na Tai alikuwa anamtafuta tafuta Mheshimiwa Kadebe, lakini amekaa vyema langoni na mpira umeelekea nje.
Half time ni kuku. Wafukuza kuku tafadhali, kuna mheshimiwa amedondosha simu. Yoyote ambaye amehifadhi, naomba kuku hao wajiandae wawekwe angalau hiyo akili nzuri.
Mheshimiwa Shukuru weka cross ndani na Tai anatokea, lakini mwamuzi anasema ni goal kick. Mpira utapigwa kuelekezwa katika lango la Simba.
Wafukuza kuku, tukumbuke wanaume ni sita kwa maana ya watatu kutoka kila timu na wanawake vivyo hivyo,
Mpira ukiwa ni goal kick unapigwa kuelekezwa katika lango la
na ni wale waliojiandikisha tu, kama hujajiandikisha usilete vurugu.
Simba. Wanaanza sasa, ngome inapigwa ndefu kule kumtafuta Simai Sadiki na Tai naokoa mpira, nachukua Jafari Wambura Chege, mbunge wa jimbo la Rorya, kaa vizuri kabisa. Godwin Kunambi, mbunge wa Mlimba. Anthony Mavunde kaiacha kwa Engineer Hersi na Tai ametokea na kutoa mpira, utakuwa ni wa kurusha kuelekezwa katika lango la Simba. Chukua tena Engineer Hersi katikati ya uwanja, anajaribu kuachia pasi lakini Cosato Chumi anakaa vizuri. Godwin Kunambi, mbunge wa Mlimba, kaweka pasi kumtafuta Anthony Mavunde lakini imeshindikana.
Tunaomba wafukuza kuku waje wajiandikishe nyuma ya goli la kaskazini. Wafukuza kuku tujiandikishe.
Mpira uko katika himaya ya Simba hivi sasa.
Wakati wa time tunafukuza kuku. Wakati huo huo tunaomba wavuta kamba, mchezo wa kamba, baada ya filimbi ya mwisho football tutaanza kuvuta kamba,
Golikipa piga ndefu kule katikati ya dimba, imeshindikana mpira kufika eneo husika. Mheshimiwa Shukuru, nani anaomba? Kaichomea kumtafuta Mheshimiwa Chege Wambura, lakini ni kama pumzi kidumu imeshindikana kufikia mpira.
kwa maana wachezaji wengi wamepatikana, wapo kila sehemu.
Pumzi kidumu imeshindikana
Baada ya mechi ya mwisho ya football, kwa sababu uvutaji wa kamba hauna hata dakika 10 wala chache sana, wao wameshajiandaa.
kufikia mpira. Mashambulizi ya Yanga tena yameishia katika miguu ya Simba. Haya, mpaka hivi sasa pasi nzuri kabisa ya kifua Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa jimbo la Makete, kwake Mgungus. Mgungus kapiga shuti lakini imeishia katika mikono ya mlinda lango Mheshimiwa Kadebe. Hana muda wa kupoteza, akaipiga ndefu, karuka kichwa Mheshimiwa Deo katikati ya dimba. Pila ni advantage wakiuchukua Yanga. Mheshimiwa Kasim katikati ya dimba anaiacha kwake Mheshimiwa Ramadhan, anageuka Engineer Hersi. Mwamuzi anasema Natai amemfanyia madhambi rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said.
Naomba wakati huo wachezaji walikuwa wametawanyika, tunaomba wachezaji wa bao na karata waende kwenye mahema husika. Wachezaji wa bao na karata waende kwenye mahema husika. Mchezo huu waliokuwa wajisajili wachache, sasa waliopo ndio hao hao, kama ni wachache wanamaliza mchezo.
Faulo wameipata Yanga hivi sasa na itaenda kupigwa kuelekezwa katika lango la Simba.
Wakuku
Tuone sasa Mheshimiwa Kasim piga mpira mrefu kule, lakini mpira umeenda nje.
haya, waamuzi tafadhali, mpira ambao mchezo wao uchezwe, tunaomba waamuzi wa volleyball tuje hapa upande wa kuku. Volleyball tunaomba upande wa kuku.
Kosi Simba wala Yanga
Waamuzi wote ambao wana
ni 0-0 kwa timu zote mbili.
tunaomba wachezaji Simba na Yanga mje kwa ajili ya kufukuza kuku.
Hii ni PMTV na huu ulikuwa ni mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Mashabiki wa Bunge ambao wanapepetana vyema katika bonanza maalum linalofanyika katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma.
Haya, wachezaji wa kufukuza kuku naomba mje Simba na Yanga, tunaandikisha.
Langu jina ni Petro Mzigu, endelea kuangalia yanayoendelea hapa. Lakini hivi sasa timu zikiwa zinaenda katika mapumziko, kukiwa hakuna timu iliona lango la mwenzake mpaka hivi sasa.